We nawe unakuwa kama mjinga. Ona jinsi sauti ilivyokauka, macho yamekuvimba. Kwani umeondokana na umepata na nini? Umeondokana na nini cha thamani kwanza? Eh? We Ashu.
Niache na wewe.
Ha? Kwangu tu ndo unajikutaga una nguvu yani. Ila kwa wanaume wengine unalia mpaka unakuwa mdogo kama piritoni. Na bado nakwambia utalia mpaka macho yawe kama ya Mchina.
Haikuhusu.
Mtoto wa kike unalia vibaya. Yaani mi kila siku nitakuwa na kazi ya kufua nguo zenye makamasi tu. Yaani kila ukiwa unalialia unakuja kunikumbatia mimi. Hebu ngoja nijifutefute au nikabadilishe kabisa hata shati lenyewe hili.
Na kwa nini umechelewa kuja?
Kwani uliambiwa gari unapanda mwenyewe au ulitaka niende na makamasi yako kwenye shati langu?
Jamani, samahanini. Niliona mmechukua muda mrefu sana ndio maana mimi nikamwona niingie ndani kidogo. Kwani mlikuwa wapi? Alafu na huyu mjinga kweli, wewe, ina maana ulikuwa ukilia tena? He, Keni, huyu mpuzi umemkuta akilia au?
Anakera sana kwa kweli.
Hivi Ashura utakuwa lini wewe? Huyo Isa amekupa nini cha kukufanya unalia kila saa?
Keni vipi? Mbona leo kama una hasira sana? Kuwa hii glasi moja. Hapana, mimi leo situmii. Nini shida? Nothing. Just nimekumbuka tu maisha ya nyuma kidogo, ndo nimeboreka leo. Umekutana na mkeo au Isa? Hapana, sijakutana na yeyote mmoja kati yao, ila nashangaa tu kwa nini leo imekuwa hivi. Aha, huwa inatokea tu, na ukiona imetokea leo basi ukaona umewakumbuka, basi ujue kuna jambo litakuwa limetokea baina yao. Basi ngoja nifike hapo mbele kidogo. Ashu mwanangu, hebu toa hiyo miwani yako, maana najua kabisa macho yatakuwa yamevimba.
Sawa baba.
Da, nilijua tu. Haya, chukua maji ya baridi mpelekee Keni, yuko nje.
Kwa nini nimpelekee mimi? Keni, mbona kama nasikia sauti ya mtu analia? Keni, Keni, unalia nini? Unaumwa? Keni, una nini sasa? Au unataka maji? Eh? Wapi panauma? Keni, niambie bwana. Oh, come on, jamani. Ni nini? Sasa ni kichwa au tumbo? Eh? Au njaa, nikuletee chakula? Niambie bwana, ni nini tatizo?
Keni alimvuta Ashu mpaka karibu naye, kisha akaiegemea mikono yake na kuilalia. Baba yake Ashu akiwa juu kabisa ya ghorofa ya nyumba yao, alionekana kuwatizama huku akipitia pitia faili lake lililokuwa na maelezo ya Isa. Alimtizama binti yake na Keni, akawa anajisemea sijui huko mbele hatima ya maisha yao itakuwaje. Basi Hidaya, yani mama yao, yani mke wa huyo baba, alifika pale na kutizama alipokuwa akitizama mme wake huyo. Akaangalia mme wake anaangalia nini, akaona ha, kumbe ni Keni na Ashu. Baba yake, mme wake akasema wataweka kapo nzuri sana watakapokuwa pamoja, ila wawe wavumilivu. Basi Hidaya aliwatazama na kukamata ngumi yake barabara, akimtazama mme wake kwa hasira, kwa sababu moyoni mwake alikuwa anamtaka sana Keni, ila tu hataki kuonyesha.
Jamani, yule si Ashu na Keni yule. Jamani, Ashu, nilikuuliza kama unampenda Keni na ulikataa. Hapo unafanya nini sasa? Ashu, lo. Cool down my brother.
Twende nikupeleke chumbani Ashu, na tusikae sana hapa.
Keni, naona umetoka chumbani kwa Ashu, ila nilikuwa nachunga msije mkaanza mapema.
Nimefurahi kweli jamani. Hebu nijiandae niende kazini. Yaani, haya. Maana alisema jana mimi nilikuwa ninalia kijinga. Mbona na yeye jana alilia kipumbavu? Hey, ngoja aone leo nitakavyomsakama. Yaani Keni leo hana bahati, nitakavyomtania. Hey, atajuta. Ngoja niende nikamgongee huko huko chumbani kwake.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu inayofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.